Husuda. Husuda ni neno ambalo linakuja ndani ya yani kama kachukichuki. Yesu hachukiwi. Yesu ni mkamilifu. Yesu ni mweza wa yote. Yesu ni vyote katika yote. Wewe unapokataa sisi tunanyenyekea. Unapokataa sisi tunapiga magoti. Unapokataa sisi tunaendelea. Unapofanya unayofanya sisi tunapiga magoti kuomba toba. Hata kama utakataa ndivyo lilivyo. Wewe unapoona uwezi, wenzako wanasema tunaweza. Wewe unaposema haiwezekani, Mungu mwenyewe anasema inawezekana. Ondoa chuki, ondoa masingizio, ondoa usuda, ondoa wivu, ondoa roho ya uchafu, roho ya fitina, mambo ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Yastahili kabisa uwe mtu ambaye unastahili kujiuliza wewe, hata ukimkosa Yesu kuna bahati mbaya wapi? Yaani unapomkosa wengine wanatafuta kwa gharama. Unapomkosa wengine wanalia. Unapomkosa wengine wanamtafuta kwa gharama, hawalali. Mimi sijawahi kulala kuanzia yani miaka yote, siwezi kuzidi saa 9 na siwezi kulala tena, nitaupata kesho. Lazima tumtafute huyu baba. Nikikumbuka enzi za matobotobo, leo amenisaidia. Jamani, nitalala nalalaje? Nikikumbuka watoto wangu ndio walikuwa wanatengeneza vibanda vya nguruwe vya ndugu zangu. Leo wamemaliza chuo kikuu, nina degree 4, inakuja ya 5. Wengine nimewatoa wameshapotelea mitaani. Roho Mtakatifu akawakusanya. Leo wana madiploma, leo wana madigrii. Naweza kusimulia nini? Mtu aliyekataliwa, aliyedharauliwa, mtu ambaye yani hata nyumbani hawakutaki kwa sababu ya kurithi mizimu. Kwani mimi ni mzaliwa wa kwanza nirithi mizimu? Chukua mwenyewe kama ni mizuri. Na nikasema potelea pote, kama Mungu atanisapoti basi nitakufa hivyo na laana hii, lakini kwenye mizimu sitaki. Sema amina. Unapaswa kujifunza Mungu. Unapaswa kujifunza. Ewe nifungulie.
Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Anataka nini kwako? Na kitu Mungu anataka. Nasikiliza, Mungu ana shida. Fanya unavyofanya, zini unavyozini, tena zini sana, hata hapo mlangoni mwa kanisa. Fanya tuone kama una uwezo. Wanaoiba iba hata tuone sasa. Iba sana. Wanaofanya mambo ambayo hayapofanya. Lakini elewa kwamba hayo unayoyafanya Mungu hayakubali. Alafu na wanaokujua hawakukubali. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo inabidi ujue. Subiri, subiri kidogo hapo. Subiri kidogo. Katika Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Soma Nahumu, alafu nije nirudi kwenye pointi yangu. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasemaje?
Inasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Ndio. Unawaza nini juu ya Bwana? Mawazo yako unawaza nini? Sikiliza, watoto walio darasani wanawaza elimu, anawaza kufanikiwa, anawaza kupita na yeye aone anasoma, apate maisha mazuri au mke mzuri, azae watoto wazuri, si ndio? Aolewe na mume mzuri, aishi maisha yanayompendeza Bwana, akae salama, akae na amani, pensheni iko mfukoni, hata kama anakosewa si nyingi, lakini za mahitaji anazo. Ndio maana tunatabika kwa Yesu, tunatabika ili tutafute amani na furaha, atupe na nyongeza ya hivyo vyote tunavyovitaka. Unawaza nini katika maisha yako? Katika Bwana unawaza lipi? Chagua fungu linalokuhusu. Tafuta maisha ambayo yatakuwezesha kuwa mtu katika sehemu fulani. Unawaza nini? Ndiyo maana anasema Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa Israeli. Anasemaje? Mungu linasema kama mkienda katika amri hizo, ndiyo njia za Bwana.
Kama mkienda katika amri zangu.
Sasa kuenenda katika amri, katika maagizo, katika sheria, katika hukumu alizoagiza Bwana, hapo umeingia katika mtiririko wa kumwamini Mungu na kumjua. Mimi nilishindwa vyote na sijui kama naweza, lakini nitajitahidi kwenda huko, maana sina elimu.
Amen.
Wakiita wa elimu mimi wanazika, wakiita wafanyabiashara wa hela mimi sina, wakiita wenye mashamba hapo umenizika. Sasa mimi nitaenda huko. Lazima yani, tafakari, tafakari. Mimi wanajiuliza moja, mwanafunzi wa chuo kikuu anasoma vitabu vingapi?
Amen.
Vingapi baba?
Ni vingi sana.
Vingi sana. Sasa hicho ni kimoja kilicho konteni vitabu vingi, nitadili nacho. Amua, tafuta njia ya kukuokoa na wewe uhesabike kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani, mwiteni kwa ajili ya jambo hili, na mimi wataniita kwa ajili ya Biblia.
Amen. Amen.
Sina haja ya kuhangaika nikiwa nyumbani, lazima nisome, lazima kichwa nilishindwa 5 ongeza 5, nikaandika 13, wakasema hakuna. Sasa vyote ni hakuna, kwenye nini hakuna. Sasa nikaamua nisishindwe vyote. Soma Biblia mpaka kuche, chambua vitabu mpaka kuche, nunua vitabu vya Biblia vya maelezo ya ili nimjue huyu Mungu. Shida yangu nataka nimjue
Amen.
kwa kiwango ambacho Mungu atanijalia na kikanisaidia nikaingia mbinguni. Hicho ndio sehemu yangu ambayo nimepokea. Sikiliza, hukumu, sheria, maagizo na nini kingine, viko vingi. Sheria, hukumu, maagizo. Hapa amesema na nini?
Nasema kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zangu zenu, ndipo nitazinyesha.
Ndio, na kuyafanya. Hapo ndipo tuna change hapo. Mtu anafanya kazi hajawahi hata kupanda gari. Mtu anafanya kazi anasingizia mshahara ni kidogo. No, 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 hujatembea na Kristo.
Amen.
Watu wenye mshahara wa shilingi 300,000 wanajenga maorofa.
Amen.
Kama una Kristo upandeni mwako. Tembea na Yesu kwenye maagizo. Kama amesema toa zaka, leta zaka. Amesema leta shukrani, leta shukrani. Sadaka ya kuinuliwa, leta ya kuinuliwa. Sadaka ya kuteketeza ya dhambi na makosa, leta. Sadaka ya kuleta dhabihu, leta. Ukijitetea unakaribisha umaskini, unakuua. Kwenye habari ya kumtafuta Mungu hamna haja ya kujitetea, kwa sababu yote ni mali yake. Kuna haja ya kujitetea?
Hapana.
Sheria, hukumu na maagizo ndiyo hayo. Ndipo mvua zinanyesha kwa wakati, maana yake ndipo baraka zitakuja kwa wakati. Hautaugua wala kuuguza. Ndio, hauwezi kuwa kama sijui mti wa mtende. No, hayo matatizo madogo, lakini yanaisha kwa Panado, yanaisha kwa mea na ni ipi ile mseto shilingi 3,000, na wakati wenzako wanalipa mabilioni ya hela, wewe unalipa shilingi 3,000 na ngapi na 500.
Amen.
Kuna chuki ipi kati ya hayo? Tunasogea kwa Bwana apunguze shida. Mimi nilikuwa nimepigwa pepo la madeni miaka ya nyuma sana, maana hata biashara zangu zilikuwa kubwa. Kwa hiyo tunakopa, watu wanakuamini kwa sifa ulionayo. Ndugu yangu, nilikuwa na madeni, nilikuwa na madeni hapa karibuni hapa. Nikisema, nikikwambia nilikuwa nadaiwa milioni 300, mtu hata kuniangalia, una nini wewe unadaiwa milioni 300? Nilikuwa nadaiwa. Kuna kampuni nilikuwa nafukuzia ili muweze kuwa mmiliki mle ndani. Kuna huyu nachukua milioni 30. Nina sifa. Watu wana alo, alo, alo.
Amen.
Nilichokiona kuja kulipa hizo fedha. Neema tu ya Yesu Kristo. Nina kanisa mimi niko China. Kuna mtu nilimhubiri wa ubalozi akaenda China kanisa, ndiye aliyetuma dola. Zilipoingia benki baraka toroshe kendere, pum, deni limeisha.
Amen.
Katika hiyo pesa nadaiwa 1,900,000. Mtu anaweza kunini?
Hapana.
Mimi sina gari, sina nyumba, sina nini.
Lakini nilikuwa najiweka kwenye kifua, naaminika, naenda kwa Jessica analipa, naenda. Yaani nikashtukia nina deni sijawahi kuona. Yaani na mwanamke wangu aelewe. Na hii zaka nasema hapa haijui. Na nikisema watoto wake hawaendi shuleni hawali na kunywa, unafikiri mtala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekupandisha kufika kwenye kiwango cha madeni. Huyo sio Mungu, ni shetani. Nilichoambulia ni suti na shati mbili. Hujawahi kuleta hela za Mungu. Alafu anataka mchungaji akuombee. Mchungaji hana shida, yeye anapeleka kwa bosi zake mnazoleta. Lakini anaowaongoza ni wenye wivu, ni wenye chuki, ni wenye usuda, ni wenye fitina, alafu ni wezi. Unajua mtu usipotamkia ukweli inakuwa ni shida. Kuna wachungaji ambao Mungu aliwapa maneno ya kuficha, mimi sifichagi.
Amen.
Njia nyeupe ni nyeupe, siendaji kukona.
Sema tupone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leteni zaka kamili. Mama mkwe wangu, baba ameshalipa toto huko. Kwa hiyo na wewe zaka. Mungu awabariki. Yaani akisema nimetoa, basi hata kama una raha useme afadhali ukuonga, nimempelekea Bwana.
Amen. Amen.
Basi tutalala tu, Mungu atajua mwenyewe.
Amen.
Lakini kutoa kwako ndio kuvuna kwako.
Amen.